Hospitali hata ya private na uko na wewe umeregister SHA unalipa zero.
Waziri Aden Duale ameashiria kuwa SHA ni nguzo muhimu ya kufikia huduma bora, nafuu na za kuaminika kwa wananchi kupitia mfumo mpya wa taifa wa bima ya afya.
30,000 inalipwa.
Akihutubia hadhara, Duale alisisitiza kuwa bima ya afya kwa wote inalenga kuondosha tofauti katika huduma, kupunguza umasikini na kuchochea maendeleo ya kijamii.
Tosha. Wacha mambo ya Duale tosha. Sema SHA tosha, na yule mtu ameleta ni Ruto, sema Ruto tosha. Ukiregister SHA na mtu yako kwa ICU analipiwa kila usiku 28,000. Kama uko na mtu yako mgonjwa ako na kansa, SHA ukijisajili SHA itakulipia 550,000 per year.
Duale aliwataka wananchi wa Garissa kuchukua hatua ya kujisajili, akisema wanaonufaika ni wasajiliwa. Hadi sasa watu milioni 23.9 wameshajiunga na mpango huo nchini.
We have all the practical and all evidence to show that universal health care is working. SHA is working. 23.76 million Kenyans have registered.
Kwa upande wake, gavana wa Garissa Nathif Juma Adam ambaye alihudhuria hafla hiyo alisifu SHA akilitambulisha kama mpango wa mabadiliko ya kweli. Aliwataka wakazi kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na Wizara ya Afya katika kusambaza taarifa ya kuwasajili.
Wote hapo wamesema twende tu register. Hiyo itakuwa jukumu yetu. Tutafanya kazi na Ministry of Health na County Government, twende nje tu register watu yetu.
Naye mbunge aliyeteuliwa kwa tikiti ya ODM Umalkher Harun alieleza kujitolea kwa vijana kuunga mkono mpango huo, akisema wana jukumu la kusukuma mabadiliko katika viwango vya afya.
Very happy that we are doing this program today, and may I give you the support that the youth will work with you. Vijana, si tutafanya kazi na hii program ya SHA? Si mimi ni mbunge wenu? Kabla nifike kwa mama na wazee, si mimi ni wa vijana? Yeriso nakuona hapo nyuma, utaniangusha? Hawezi. Faisal, watu wa 15 wote wa register. Kila ward ile vijana wako, nyinyi ni wenu. So lazima mshikilie, ndo hata nikienda kwa baba baadaye Ania de Ruto.
Uzinduzi huo mjini Garissa unatazamiwa kuwa mwamko mpya katika mabadiliko ya huduma za afya nchini, hasa katika maeneo ambayo yamekuwa yakitengwa kwa miaka mingi. Hii ni hatua inayoweza kufuta pengo la kiafya na kuleta maisha bora kwa wengi.
Hospitali hata ya private